Katika kanisa la PCEA Rayani huko Githunguri, kaunti ya Kiambu, wakati wa harusi ya vijana wawili waliobadili mienendo na kuacha uraibu wa dawa za kulevya. Hafla hiyo imehudhuriwa na mkewe naibu wa rais Rigathi Gachagua, Bi Dorcas Gachagua, aliyesema kuwa hatolegeza kamba katika vita dhidi ya dawa za kulevya na utumiaji wa dawa za kulevya miongoni mwa vijana.
Kulikuwa na furaha isiyo na kifani, nyimbo na shangwe katika kanisa la PCEA Rayani huko Githunguri, kaunti ya Kiambu leo, wakati wa waliokuwa waathiriwa wa dawa za kulevya walipobadilishana viapo vya harusi. Wanandoa hao Simon Kihara na Fidelis Njeri walikuwa miongoni mwa waliofuzu katika mpango wa kurekebisha tabia baada ya miaka mingi ya uraibu na utumizi wa madawa za kulevya. Njeri alikuwa mchuuzi kabla ya kuchukua hatua ya ujasiri ya kukata kauli na kurekebisha mtindo wake wa maisha, naye Simon alikuwa mraibu wa dawa hizo. Harusi hii iliyokuwa imesubiriwa kwa hamu na gamu iliongozwa na mchungaji Winnie Ndung'u.
This program has helped vijana sana.
Wakati muhimu wa kubadilishana viapo ulipofika, waliohudhuria wakiwemo wazazi walishindwa kuzuia machozi ya furaha. Bwana harusi mpya sasa akisema kuwa serikali inafaa kuweka mikakati kuhakikisha kwamba waliobadili mienendo na kuacha uraibu wa dawa za kulevya wanapata ajira serikalini.
Saa hii nasikia furaha sana juu nimepata bibi. Kuna wakati nilikuwa nimechanganywa na hizo mapombe, kuvuta bangi, kutumia nini, lakini Mungu alinibadilisha na nikakuwa sasa venye niko. Changamoto kubwa sana ni kukosa kazi.
Mkewe naibu rais mchungaji Dorcas Rigathi ambaye alihudhuria hafla hiyo alisema harusi hiyo ambayo ni ya kwanza chini ya mpango huo ni mfano kwa wengi kwamba kila kitu kinawezekana.
I am a very, very proud mother today. This has been my prayer since I said we are going on the Boy Child program. The Boy Child program was meant to make sure that we get our boys from drug and alcohol addiction. This is now saving a generation.
Wakazi na viongozi waliohudhuria wameelezea ongezeko la visa vya vifo vinavyotokana na dawa za kulevya na pombe haramu, wakiwataka wadau kushirikiana katika kupiga vita unywaji wa pombe.
They are being lured slowly by slowly, but when they get caught up, they are left to the families and the church. We are saying no to such.
Mpango huo wa kurekebisha jamii upo chini ya afisi ya mke wa naibu rais mchungaji Dorcas Rigathi anayefanya kazi kwa ushirikiano na mashirika ya kidini, mamlaka ya NACADA na mashirika mengine ya jamii, mpango ambao umewanufaisha vijana kadhaa kote nchini. Violet Auma, TV47.